Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba, ripota nguvu, na leo nakusogezea story kutokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo wafanyabiashara 15 wamefikishwa katika mahakama hiyo wakikabiliwa na mashtaka 41 yakiwemo ya kuwatumikisha watu wenye ulemavu na kuwafanya kuwa ombaomba. Mashtaka mengine ni usafirishaji haramu wa binadamu, kutakatisha fedha, kukwepa kulipa kodi pamoja na kuisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 31. Katikati ya mashtaka iliyosomwa mahakamani hapo na wakili wa serikali mwandamizi Mkunde Mshanga akisaidiana na Wankyo Simoni, imewataja washtakiwa hao kuwa ni Sadikieli Meta mwenye umri wa miaka 71, Yusuf Muhammad mwenye umri wa miaka 35 pamoja na Yusuf Magadu mwenye umri wa miaka 20, Emmanuel Salu mwenye umri wa miaka 20, Gogadi Mayenga mwenye umri wa miaka 18, Samson Taruse mwenye umri wa miaka 26, Hussein John mwenye umri wa miaka 18, Zakaria Po mwenye umri wa miaka 18, Doto Shigula mwenye umri wa miaka 19, Petro Simon mwenye umri wa miaka 21, Emmanuel Sahani mwenye umri wa miaka 38, Josephine Matias mwenye umri wa miaka 20, Masanja Po mwenye umri wa miaka 21, Aminieli Sangu mwenye umri wa miaka 19 pamoja na Emmanuel Lusinge. Mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Cassian Matembele, inadaiwa kuwa kati ya tarehe tofauti za mwezi Agosti 2020 na Januari mosi 2021 jijini Dar es Salaam, washtakiwa wote kwa pamoja walishiriki kufanya uhalifu wa kupanga kwa kuongoza genge la uhalifu, kutekeleza, kufanikisha kusafirisha binadamu kwa haramu. Katika shtaka jingine inadaiwa la usafirishaji haramu wa binadamu katika kipindi hicho hicho maeneo ya Tandale wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, mshtakiwa Meta pamoja na Muhammad waliwatumikisha walemavu 37 na kuwafanya wawe ombaomba wa mtaani kwa lengo la kujipatia kipato. Inadaiwa kuwa washtakiwa hao pia walikuwa wakisafirisha walemavu kutoka mikoa ya Shinyanga na Tabora kwenda jijini Dar es Salaam, na kwamba wakishapokelewa wanawaingiza kwenye shughuli za ombaomba kwa lengo la kujipatia faida. Aidha, mshtakiwa Meta anadaiwa ya kwamba alishindwa kulipa kodi ya thamani ya shilingi milioni 31,300,000 na shilingi 28,500 kwa mamlaka ya mapato Tanzania, yaani TRA. Pia mshtakiwa Meta anadaiwa kuisababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi milioni 31. Katika shtaka jingine la utakatishaji wa fedha inadaiwa kuwa kati ya Agosti 2020 na Januari mosi mwaka 2021, mshtakiwa Meta alijipatia kiasi cha shilingi milioni 31 huku akijua kuwa fedha hizo ni zao la kosa tangulizi la kushindwa kulipa kodi. Hata hivyo, washtakiwa hao hawakuruhusiwa kujibu chochote mahakamani hapo kwa kuwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu haina mamlaka ya kusikiliza kesi ya hujumu uchumi. Kwa mujibu wa upande wa mashtaka, upelelezi katika kesi hiyo bado haujakamilika na kesi hiyo imeahirishwa hadi Januari 26 ya mwaka huu 2021, huku washtakiwa wakirudishwa korokoroni. Kwa stori zaidi na update kama hizi, endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Ripota nguvu, Mika Ndaba.